Jumamosi hii Diamond na Tanasha walienda kumtembelea mtoto wa Masoud Kipanya ambaye amepooza na kwa bahati mbaya hawezi tena kutembea kama unavyojua. Mtoto huyu anaitwa Malko. Kama umekuwa ukimfuatilia Masoud Kipanya basi utakuwa unamfahamu vizuri sana. Huyu ni mwanae wa damu. Sasa Diamond na Tanasha walienda kwa sababu Jumamosi hii alikuwa anasherehekea birthday yake. Kwa hivyo walienda kama kumfariji lakini kujumuika na yeye katika kuisherehekea hii birthday. Masoud mwenyewe ameweza kupost by the way kwenye akaunti yake ya Instagram, na hapa ameweka video ambayo inamuonesha Tanasha, Diamond na baadhi ya wageni wengine pamoja na huyu mtoto wake Malko akiwa amekaa kwenye hiki kiti. Unajua tena hawezi kutembea, amepoza. Alafu akaandika, Diamond ni miongoni mwa marafiki wakubwa wa Malcolm, na mara nyingi Diamond huwa anaacha shughuli zake na kumtembelea Malko kumjulia hali. Leo hii kwenye sherehe ndogo ya birthday yake akamfanyia surprise. Alafu akaweka hashtag Malko the Believer, akamtag Diamond pamoja na page nyingine hapa chini. Hebu itazame hii video ambayo Diamond, Tanasha na wageni wengine wakiwa hapa na Malko kwa ajili ya kumpa furaha kwenye siku yake ya kuzaliwa.
Sasa kwema. Mambo vipi?
Thank you so much.
Tupige picha pamoja na
Nataka nimshukuru pia mpenzi wangu Tanasha kwa sababu jana alikuja akakutana na Marco akanambia tufanye juu chini, lazima twende. So leo alikuwa anahakikisha kama piga huwa lazima nifike hapa.
Sasa anatafuta kupigwa.
Well, sasa baada ya kufanya hivyo Diamond vile vile aliweza kutumbuiza kidogo, yani alipata muda wa kumuimbia kama kijishow fulani hivi kwa ajili ya kumfurahisha na nini, kwa sababu mtoto huyu amekuwa akitembelewa sana na Diamond kwa mujibu wa maneno ya Masoud. So inaonekana ni shabiki vile vile na angependa kusikia walau kidogo Diamond akiimba live mbele yake. So Diamond alichokifanya ni hiki hapa.
Nasema I want them to know, oh my God, tena nakupenda sana. Asa one baby, one oh you one baby, drop it down baby, show me what you see. Okay, sing it. Show me what you see. Penzi ni sherehe, penzi pia vita. Tugombane tupatane, siri yetu ya ndani. Tena na pombe starehe ni vitu vya kupita, hivyo visikuchanganye ukanishusha thamani. Penzi langu sicheze kachura iwende, kanifanya mchepu dharura imeje. Oh Maria, oh, oh, oh. La lila lila la la, hata nasema tuimbe tena wote, you're the one I love. Nasema tuimbe wote, mbona mupenda sana. Asa one baby, one oh you one baby, drop it down baby, show me what you see. Alichokupa mama. Tucheze tunacheza taratibu, tunacheza mdogo mdogo, tunacheza taratibu.
Sasa kama ulivyoshuhudia mwenyewe hizo video mbili za Diamond na Tanasha kwenda kumtembelea mtoto wa Masoud Kipanya ambaye nimezungumza mwanzo kwamba huyu amepooza, unaona eh? Kwa hivyo muda mwingi yupo kwenye kiti kama unavyomuona hivyo, hawezi kutembea.
Yeah, Malcolm amekuwa ni mtoto ambaye yuko na mashabiki wengi ambao wanamfuatilia na amekuwa anapendwa. Unafahamu pia hali yake ambayo yuko nayo. Kwa hiyo kwa Chibu tunafahamu kabisa amekuwa ni tuseme ni washikaji na huyu mtoto kwa muda mrefu, japo mimi nilikuwa sijui, lakini kupitia siku ya kuzaliwa tumefahamu kabisa kwamba huyu mtoto na Diamond ni watu ambao walikuwa karibu sana, na inaonekana kabisa Chibu alikuwa anapenda kwenda kumtembelea na kumjulia hali. Kwa hiyo naona kabisa ukiangalia video huyu mtoto amepata faraja kubwa sana baada ya Diamond kwenda pale na Tanasha na watu wengine wakawa wanamuimbia pale nini, kwake yeye ni kama faraja. Unajua, anaona kabisa sijatengwa, kumbe hata jamii au watu wengine bado wananijali, wananipenda, japokuwa nipo katika hali ambayo ya ugonjwa, nimepooza, lakini bado kuna watu tena wakubwa, wasanii ambao wenye nguvu wanajali afya yangu na wanakuja kunitembelea. Kwa hiyo kwa Diamond kumsurprise mtoto imekuwa ni kitu kubwa sana, na kiukweli hata tuseme kwa Mwenyezi Mungu amepata thawabu najua, kwa sababu kumtembelea kijana kama yule na kuwa naye pamoja kwenye siku kama ile ni faraja, na yeye pia anajiona kwamba kumbe bado nina nafasi kubwa ya kuonekana ni mtu katika watu. Kwa hiyo kiukweli Chibu kafanya kitu kikubwa sana yani. Yeah.
Sawa, sasa wengi wameweza kupendezwa na hiki ambacho Diamond amekifanya. Nilikuwa napita kwenye peji ya Masoud baada ya Masoud kuweka hiyo video na kuandika hicho ambacho nimekisoma. Wameweka comments nyingi sana hapa. Kwa mfano huyu mwingine anasema kwamba da, mwambie nampenda sana hapo. Hongera sana kwa Diamond kwa kwenda kuonesha upendo kwa mtoto Malco. Mwingine akaandika happy birthday Malco, Mungu akujalie maisha marefu, lakini hongera kwa Diamond vile vile. Diamond naye akaja comment hapa kaka emoji za mikono fulani hivi kama anashukuru ama unajua tena. Alafu akaja mwingine akaandika happy birthday to him, nikirudi TZ nitakuja kukuona inshallah. Diamond, Mungu azidi kukubariki na kukuongezea. Malcolm ni shujaa, Allah aendelee kuwa upande wake. Tunashukuru sana, nimefurahi kuona Diamond na Tanasha vile vile wameenda kumtembelea. Mwingine akaandika a very happy birthday to the king himself Malco, happy birthday boy, Mungu atakusaidia utapona. Hongera vile vile kwa Diamond. Mwingine akaandika kwamba happy birthday Malco, na kutakia maisha marefu, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aendelee kukupigania kijana wetu. Nimefurahi kumuona Tanasha hapo na nimesikiliza hiyo story kwamba Tanasha alimhamasisha Diamond aje kumuona siku ya birthday yake. Umeona? Mwingine akaandika oh so sweet mashallah, Allah akupe maisha marefu na naamini ipo siku utatembea mdogo wetu. Haya, mwingine akaandika neema ya Mungu iwe nawe na Mungu aendelee kukulinda na kukupatia rehema yake unyanyuke tena. Kwa hivyo unaelewa hata Masoud mwenyewe amekuwa akimuita mtoto wake kwamba ni believer. Yaani mtoto wake amekuwa na hiyo hope, which ni kitu kizuri kuamini kwamba ipo siku nitasimama na nitatembea, unaona eh? Na ndio maana hata Masoud amekuwa akijaribu sana kumuonesha mtoto wake upendo, na hata hivi vitu ambavyo Diamond amefanya na Tanasha kwenda kumtembelea ni kutaka tu kumuongezea ile imani ya kwamba amini ipo siku utatembea na watu hawajakutenga wewe, ni kama watu wengine vile vile, mbali na kwamba sasa hivi muda mwingi unautumia kitandani, ipo siku utaamka na kuweza kutembea tena, unaona. So ndio maana Masoud unaona kabisa anamuita mtoto wake kwamba the believer, unaona eh. Kwa hivyo it's a good thing, na kwa kweli nimependa sana. By the way, nimeona kuna video ya pili ambapo anatumbuiza, utamwona Ahmed vile vile, yule jamaa mwingine ambaye tunamfahamu ni wa muda mrefu sana, mastaa wengi wamekuwa wakimtembelea, ambaye naye vile vile ali paralyze. Nadhani alipata tatizo hili, historia yake ni kwamba alidondoka wakati ana swim. Jamani mfundi sana kuogelea.
Dive.
Yes, wakati anafanya diving na nini akawa amedondoka vibaya, kwa hivyo kuna tatizo alilipata kwenye uti wake wa mgongo. Umeona, na amekuwa akisumbuliwa kwa muda mrefu sana. Nakumbuka wamehangaika kumpeleka nchi mbalimbali na mastaa wengi, na kuna kipindi Makonda akasema anampeleka China na nini, sikujua iliishaje ile issue. Kwa hivyo amesafiri nchi nyingi sana kwenda kutibiwa, lakini bado naona hali yake haiko sawa. Naye nilimuona hapo kwenye hiyo, ameonekana kwenye hiyo video ambayo Diamond anawaimbia wote wawili, unaona. So unaona kabisa ni kitu kizuri, and naamini pengine hata watu wengine wenye nafasi kubwa kama hizi ni wakati mzuri wa kushow vitu kama hivi, sio tu kila siku tunakutana kwenye mabata huko, at least siku moja moja unakumbuka watu wahitaji ambao nao wanatamani watembee kama wewe lakini hawawezi, wanatamani wawe sehemu fulani kama wewe ambavyo unafanya lakini hawawezi. Lakini itoshi tu kwa kusema kwamba kwenda kuwapa moyo, kuwatembelea na kuwaonesha kwamba wao vile vile ni sehemu ya jamii ni kitu kizuri sana.
Yeah, ni kweli.
Ni kweli kabisa, na mimi napenda ambacho jamii inakuwa inaishi vizuri na hawa ndugu zetu ambao wanakuwa wanapata matatizo kama haya. Unaona kabisa watu wanakuwa wanawajali, lakini pia baadhi ya watu wanaamua kujitoa ili kusaidia kuweza kuwafanya waweze kupona. Na huyu kijana anatimiza miaka 19, si mdogo. Miaka 19 ni mkubwa. Unaona kabisa kijana ambaye angetakiwa sasa hivi labda awe anafanya labda yupo shule anasoma nini, lakini kwa bahati mbaya yupo kitandani amelala muda wote. Kwa hiyo kiukweli yeye mwenyewe kama anavyomuita believer, ni ngumu kwa mtu mwingine kuizoea hii hali. Unajua kwamba da, mimi ndo sitembei kabisa, lakini kwake yeye unaona kabisa ni kijana ambaye hata baba yake anampa moyo. Yaani Masoud mwenyewe anapata moyo kupitia kijana wake, kwa sababu ni mgonjwa, lakini ukimwangalia usoni bado anaamini katika yeye ipo siku atasimama, ipo siku atapona kabisa, na watu wamekuwa pia wakiendelea kuwa karibu na yeye. Kwa hiyo kwa Chibu na watu wengine, na ukipita kwenye peji ya mtoto yule utaona kabisa Watanzania wengi wameenda kule na kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa baada tu ya kupost picha yake yeye mwenyewe na kujiwish. Unajua zile watu wameenda wengi sana, Watanzania wengi wameenda na kumtakia heri ya kuzaliwa. Lakini pia hata katika peji ya Masoud pia alimposti kijana wake na kumtakia birthday njema. Watu pia wamekwenda wengi sana. Kwa hiyo utafahamu pia Watanzania wapo nyuma yake, anavyoona vile kwamba kumbe kundi kubwa la watu wapo wananiombea mimi niweze kuwa salama, niweze kupona, inakuwa ina nini, inatia moyo yani.
Sawa, happy birthday Malko, tunakutakia umri mrefu, lakini tunaamini ipo siku Mwenyezi Mungu atakuwekea wepesi na utasimama, utatembea kama binadamu wengine, au sio? Lakini vile vile Ahmed ambaye amekuwa akihangaika kwa muda mrefu sana, tunaamini dua za Watanzania na dua zetu vile vile ziko pamoja na wewe, na Mwenyezi Mungu siku moja atakuweza kukubariki na utaweza kusimama tena. Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.